Mtazamaji wa Global TV, tuko na mdada ambaye alikuwa ni mdada namsaidia kazi pale kwenye pabu yake marehemu Penina, ambaye yeye alishuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka umauti unapomkuta. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye na yeye ataweza kutuelezea kitu ambacho alikiona au nini ambacho kilitokea mpaka mwanaume huyo kuchukua hatua hiyo mbaya ya kumkatakata mapanga Penina. Habari?
Salama.
Poleni na msiba.
Tumeshapoa.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tunafunga kazi na mimi ndo nilikuwa kaunta yake, kingine mimi ndo nilikuwa meneja yake. Sasa ilikuwa ni asubuhi saa 12, anatoka nje, anafikia mlangoni pale ndo nikamuona shemeji anakuja na panga. Yaani ameshikilia mkononi kabisa, alianza kumpiga mabapa mgongoni. Amempiga mabapa mgongoni.
Sasa ulimkuta yule kaka ambaye ndo alikuwa mpenzi wa Penina anaongea naye, alikuwa anazungumza nini au anajitetea nini wakati umekwenda pale?
Nilipofika kituoni nikasikia tu anasema nimeua. Walivyosikia vile na mimi nilivyoongea tu, wakamchukua wakamweka kwanza ndani, wakasema watamfanyia upelelezi baada ya kumaliza kwenda kufanya uchunguzi kwenye mwili wa marehemu pale.
Na pale wakati amemuingiza ndani pale kwenye pabu baada ya kumkata kidole, wakati amemuingiza ndani kwenda kumpiga na panga, kwa hiyo hakuweza tena kuongea chochote wala kujitetea chochote.
Hajaongea neno lolote zaidi ya lile aliyoongea nje. Jose unaniumiza kidole, ndo neno la mwisho aliloliongea basi.
Na Jose alikuwa na kawaida ya kuja pale pabu mara kwa mara?
Hapana. Kawaida hiyo hakuwa nayo mpaka aruhusiwe au apigiwe simu njoo ndo anakuja. Lakini kawaida hiyo hana.
Na kwa alikuwa sio mtu anaweza akatoka tu akakurupuka akaja pale.
Ndio.
Mpaka aambiwe labda njoo.
Mpaka apigiwe simu njoo ofisini ndo anakuja. Lakini bila hivyo hawezi akaja.
Na kuna siku yote ambayo alishawahi kuja akafanya fujo akasababisha tafrani yoyote?
Kipindi cha nyuma kabisa kabla ya yeye kumwambia asiwe anakuja mpaka apigiwe simu, alikuwa anakuja mara moja moja, wanakunywa wote. Ila ni siku moja tu ndo aliwahi kumfanyia fujo.
Kwa nini?
Walikuwa wamelewa wote. Sasa sijajua alipishana kauli gani ndo wakaanzisha fujo pale. Akapata mtetezi akatetewa akaondoka nyumbani.
Lakini kama alikuwa anataka kumpiga pia.
Alikuwa anataka kumpiga lakini akapata mtetezi akatetewa. Hakufanikiwa kumpiga.
Sasa baada ya pale kuja polisi, nini kama wadada na wale walikuwa wamelala?
Wale waliokuwa wamelala baada ya kusikia kelele ndo wakaamka. Na mimi nilivyotoka polisi nikawakuta wameshaamka. Cha kufanya nikachukua simu yake ndogo ya ofisi, nikatafuta namba ya mdogo wake anaitwa Mage, mchana alikuwa naye. Kuangalia mule namba haikuwepo. Nikapiga akili nikatafuta namba nyingine, nikachukua namba ya shemeji yangu ambayo ni mume wake na Mage, ndo nikampigia. Kumpigia nikamwambia naomba unipe da Mage niongee naye. Nilivyokuwa naongea naye ndo nikampa hizo habari. Nikamwambia bana, shemeji amekuja hapa asubuhi, amempiga dada yetu hapa, amekatakata panga. Alivyosikia vile akakata simu akachukua pikipiki chapu amekuja pale. Anakuja na maskari nao ndo anafika pale anachukua mwili anaweka kwenye gari.
Ile sehemu nyingi kubwa aliumia ni wapi na wapi?
Sehemu kubwa aliumia sana ni eneo la kichwani.
Na uko katika kidole.
Hivyo.
Poleni sana.
Tushapoa.
Asante.